Eti shangazi, kwani babako huwaga anarudi saa ngapi huku nyumbani? Kwa sababu mimi nataka nitoke out nikale chakula nikapate msusi mzuri, kwa sababu chakula alichopika mamako kiukweli sikiamini wala hata kidogo, anaweza kaniekea chochote kile. Na hivi mimi na yeye damu zetu zimeanza kuchukizana mapema. Nawajua sana wanawake wa namna hii. Waga anarudi saa 12 shangazi, na wakati mwingine akichelewa sana hadi saa 1 anakuwa amerudi. Twende basi na mimi pia, na mimi nikapate huo msosi mzuri shangazi, si unajua nimemisi out. Siku hizi waga sitoki out mara kwa mara kama vile tulivyokuwa na mama na baba. Siku hizi waga mara nyingi nakuwa nyumbani na ninafanya kazi za nyumbani. Unafanya kazi za nyumbani eh? Ina maana wewe ndio umekuwa house girl siku hizi eh? Ina maana babako bila hata aibu anakubali kumwachia mtoto wake aweze kuwa house girl eh? Wewe malkia wa hii nyumba umekuwa house girl kweli? Umekuwa house girl kweli? Siku zinabadilika. Ina maana kaka haoni thamani ya mtoto wake hmm? Mpaka unakuwa house girl ndani huko, na wewe unakubali unakuwa house girl. Mwenye nyumba utakuwaje house girl eh? Kwa nini haufurukuti? Kweli wakati mwingine naogopa namjibu, wakati mwingine nafanya, si unajua shangazi, nikiwa mwenyewe ananizidi nguvu, ananipiga. Kwa hiyo na mimi sitaki kupigwa pigwa kila saa, mimi sio ngoma, na hapa hayupo mama yangu, kwa hiyo inabidi tu nijikaze wakati mwingine shangazi. Na mimi nikiwa mkubwa kama wewe nitakuwa nampiga vibao. He, usiniambie shangazi. Basi sasa hivi mi nipo, hawezi kukugusa, hawezi kukuambia chochote. Mimi nitakulinda, umesikia mwanangu? Mimi nitakulinda na nitahakikisha niko hapa mpaka uende shule, labda kitokee kitu chochote ama tuzozane na kakangu, manake na babako ninavyomjua akipata mke mpya anavyokuaga sijui. Yaani Rina, na wewe huwaga unaangalia mamako anampiga mdogo wako, yaani hauzungumzi chochote kile hmm? Mnamwacha shangazi yangu anapigwa eh? Wakati wewe ndo mkubwa wa kuzungumza na mama yako aweze kumwonea huruma huyu mdogo wako ambaye mama yake yeye hayupo hapa. Kwa nini msiishi kwa upendo? Shangazi, kikweli mimi naongeaga na mama na nikiongeaga na mama huwa namwambia simpige mdogo wangu, lakini mama hanielewi. Wakati mwingine mimi mwenyewe ananipiga. Kwa hiyo sina jinsi shangazi, inabidi tu ninyamaze nikae kimya. Hmm? Ina maana mamako hata wewe mwenyewe hakusikilizi eh? Ina maana mamako anajidai yeye ni kichwa ngumu kuliko watu wote huku duniani eh? Anajidai sasa yeye ndo aluatani eh? Mama mwenye nyumba mwenyewe kafika, analijua tofali hili limewekwa na nani eh? Wifi yangu mimi aliyeondoka hapa alikuwa anajitahidi mpaka wakajenga hii nyumba. Yeye analijua hili tofali, anajua kitovu cha hili tofali eh? Atantambua sasa mimi, mwambie mwenye asiyemtaka kaja na amefika kweli kweli, na kama ni nne kazi kunja asubiri. Haya basi, twendeni tukale huko out. Natumai mamako atakuruhusu, kwa sababu kwa huyu Imelda mamako hawezi kuniambia kitu. Huyu ni damu yangu mimi, nitaondoka naye. Sasa kwa wewe sijui mamako atakubali, sijui mamako ndo atakataa, sijui mamako ndo atasema sijui tunaenda kukulisha nini, mi sijui. Kwa hiyo nenda kazungumze na mamako. Mimi na Imelda tunatoka, utatukuta nje, twende. Mama, mimi natoka, naondoka na kina shangazi, naenda kula out. Shangazi amesema anatutoa out tukale chakula kizuri. Mimi mwenyewe nimechoka na maragi ya humu ndani mama. Kwa hiyo nataka niende na kina shangazi nikale out, alafu nitarudi baadaye. Hiyo kichwa yako iko sawa we mtoto? Iko sawa? Utoke uende out. Unamjua yule ni shangazi yako, ni damu yako eh? Akienda kukulisha vya kukulisha huko, yaani uondoke uniache mimi mama yako hapa. Sasa hivi umeamua kuungana na madui zangu, si ndio? Eh? Utakalisha matako hapa nyumbani, nimekwambia. Mimi ni mama yako, mimi na wewe ni kitu kimoja. Shangazi, shangazi, unamjua sana wewe huyo shangazi eh? Unamjua, anakuuliza alivyokuja hapa alivyonitukana. Kwa hiyo umefurahi sasa mama yako ametukanwa eh? Umeridhika na moyo wako kwamba mama yako ametukanwa hmm? Una akili timamu kweli wewe mtoto? Hivi mimi nilikuzaa wewe kweli eh? Hakuna kwenda mahali, utakaa hapa, kakalishe matako yako kama goons pale sebleni, na nikukute hapo na nisikuone umenyanyuka. Yeah! Mama, kwa nini unanifanyia hivyo eh?
Nini unanifanyia hivyo? Kwani mimi ugomvi wenu mimi na shangazi mimi unanihusu nini? Eh? Mimi nimeshakwambia kwenye magomvi mimi sitaki kuwepo. Kwa nini unanifanyia hivyo mama? Kwani mimi si nilikuonya tokea mapema kwamba usimnyanyase mtoto wa watu? Wewe una kazi ya kumnyanyasa na kumfanyisha kazi kama punda, eh? Kwani tungeshirikiana wote tukazifanya hizo kazi ilikuwa ni nini? Eh? Kwani mimi ndo nilikwambia umshirikishe ama umfanye yeye awe mfanyakazi? Nilikwambia wewe umnyanyase, na kama usingemnyanyasa huyu shangazi angetokea wapi akaja hapa sasa hivi? Usinipe magonjwa ya moyo, umesikia eh? Umesikia we mtoto? Ruka sambasoti, ukiamua ruka juu, ukiamua nasa kabisa kwenye mabati, lakini mimi nimeshasema hakuna mahali ambapo unaenda. Nataka ukakalisha hivyo vikalio vyako vidogo pale sebleni, eh? Na nikukute hapo, umesikia? Na hakuna mtu ambaye anapika, nampikia baba yako tu. Kiporo ndo kitakacholika huku nyumbani, na mtu ambaye hali kiporo akatafute nyumba ya kula, lakini hapa kwangu mtakula kiporo. Mimi na baba yako tutakula fresh, kwa sababu na wewe umeamua kunigeuka. Kwa hiyo na wewe utakula sawasawa na hao wenzako. Kama wanaenda out wafanye washibe, kwa sababu hapa nyumbani hakipiki kitu. Asiyekula kiporo atarudi nyumbani kwao. Tena msinichanganye mimi. We mama, utakuwa mchawi wewe, utakuwa mchawi. Eh, haiwezekani mama yangu uwe namna hiyo, haiwezekani uwe na tabia za ajabu namna hiyo, eh? Wewe kweli wa kufanya mambo kama hayo, unafanya mambo ya mtoto, eh? Mambo ya mtoto kabisa. Kweli hapa kuna mafanikio yanayoonekana? Mi naona tukifukuzwa na virago vyetu tukibeba. Siendi mahali na kiporo sili, bora nilale na njaa. Binti, sikiliza nikwambie, njaa haijakukamata. Njaa ikikukamata utakula tu, eh? Utaenda wapi? Utakula nini, eh? Na kiburi yako unajidai kiburi, utasema mtoto wa bosi, kumbe kitu, mtoto mwenyewe wa kikaragosi kimoja tu, eh? Mimi kizawadia nikakipa na zawadi yangu kikanipa ujauzito, ujauzito ambao unanisumbua sasa hivi. Hivyo unajua mimi ni mama yako, unajua naweza nikakulaani hapa na maisha yako akakuvurugikia sasa hivi, eh? Una bahati wewe ni mtoto wangu nakwambia, eh? Wewe una bahati sana nakwambia, tena una bahati kweli kweli. Kwa hiyo hicho kimdomo chako kifunge, tena ukifunge sawa sawa, usinipangie namna ya kuishi, nilishakwambia. Umesikia? Ishi kama mtoto, ubaki kama mtoto na ubaki katika mstari wako wa mtoto, eh? Ningeamua nisikuzae wewe, unafikiri ungekuwa hapo unanipigia kelele, unanipigia kelele, unampigia nani kelele? Usinichanganye mimi wewe, kaweke vikalio kule sebule. Haya mama kikaragosi, haya mama kikaragosi, naenda kuweka vitako vyangu vidogo pale nikuone utakuwa umefurahi ama umefarijika na kitu gani. Haya, kwa heri. Utabaki huku nyumbani, utakufa na sonona kwa sababu ya roho yako tu mbaya. We ni mamangu, lazima nikuambie ukweli, kwa sababu nisipokuambia wewe ukweli, hakuna mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kukuambia wewe ukweli. Piga kelele, piga kelele utakavyobidi. Nimesema piga kelele, ukitaka hata mayowe, eh? Lakini si umekaa nyumbani, eh? Si umekaa nyumbani na kuuliza, eh? Kama wewe ni mwanamke kweli, jaribu kunyanyua huo unyayo wako, unyanyue tu huo unyayo wako, ujidai unawafata, utaona kitu nitakachokufanya. Nitakukanyaga na huo mguu, nikukanyaga, nikufirimbe, nakwambia babako atapata historia yako. Umesikia? Na nimeshakwambia mimi nikibeba begi dogo, we utabeba begi kubwa. Sijui unajidai Beyonce, sijui Shakira, sijui Nicki Minaj, sijui Kim Kardashian. Hizo nywele zitakung'oka nakwambia. Yani utakuwa na kipara babako cha mtoto. Unajidai tajiri, kumbe mtoto kikaragosi mmoja wewe. Tanifanya nini mimi wewe? Mi mama yako nimewahi kuliona jua, nimeshakwambia. Wa kwanza ni wa kwanza, hawezi kuwa wa pili. Kwa hiyo nenda kaweke makalio pale tena, usinipigie kelele sasa hivi nikukungute makofi. Haya sasa, umeshinda, umeshinda, umechukua kombe, wacha mi niende. Haya, kila la heri. Nimekuja kuchukua funguo ya gari ndogo, nataka nitoke. Naomba funguo ya gari ndogo mimi nitoke hapa nyumbani, maana naweza nikakaa hapa nyumbani nikajidai nakula chakula, mara ghafla nikageuzwa ubongo ukageukia juu chini. Nipe mi funguo mi nikale. Funguo ya gari ndogo, gari ndogo ya nani utumie? Ni ya kwako ile, eh? Ni ya kwako, inakuhusu hiyo gari ndogo, inakuhusu. Nakuuliza, mwangalia unavyonitumbulia macho kama ndubu wewe. Gari ndogo nilikabidhiwa na mume wangu kwa ajili ya safari zangu mimi na hapa za hapa na pale. Kama unajidai ni ya wifi yako, huyo wifi yako sasa hivi hayupo hapa, mwite aje akutetee. Umesikia wewe?
Nenda na miguu huko, usinisumbue mimi. Dada, vipi tena? Hebu rudia. Gari ndogo ya nani? Wewe ya kwako ile umechangia hata shilingi 200? Unajua hiyo gari ndogo imetoka wapi? Unajua mpaka imefika hapa imegharimu shilingi ngapi? Au umekuja tu umekaa umejigaragaza mwenyewe ukaweka miguu ukajua kukanyaga mafuta ukajidai sasa ushakuwa kibopa tena eh? Hizi familia za watu dada, mwangalie mwangalie mashavu yake vile jinsi alivyomkomaa. Mashavu yamekomaa, utasema unakulaga mawe wewe. Mwangalie kwanza, nikikuangalia juu mpaka chini wala hata sikumalizi jamani. Nakuonea huruma bibi eh? Ulikopo wapi? Mbona uzee wako umekuja kumalizia kakaangu jamani? Kakaangu aoni wewe hata huwezi kumletea matunda hapa. Vipi bibi we? Hebu nipe fungua gari ndogo kabla sijakuchakaza wewe. Na ngoja nikupe taarifa yako, na watu wazima wakizeeka ukiwachakaza, unanisikia kwa makini, ukiwachakaza kupona ni inachukua muda sana. Utalala hapa kitandani na hakuna wa kukuhudumia, maanake mateso tutakayo kupatia nahisi hata binti yako mwenyewe akubaliani na wewe. Mwangalie wewe, usinichanganye, nipe funguo hiyo bibi. Mie ndo mtoto wa mjini, utanijua sawa sawa. Yaani mie ndo shangazi yake Imelda mwenyewe, mwingine fotokopi. Nitakunyoosha nakwambia. Sikiliza nikwambie wewe, Wewe ambaye umekuja kwa kakako, umetoa vingwarungwaru vyako, umevitoa nyumbani, umetoa ngwarungwaru, unangwaruka unangwaruka, ukaja kwa kakako. Sikiliza nikwambie, unanisikia vizuri hmm? Unanisikia vizuri? Hapa umemkuta mwanamke, tena mwanamke sawa sawa, umeelewa? Sio mwanamke wa kumtetemesha, kwa sababu misitetemeki na sikuogopi kwa hilo limwili lako litukunyema. Mimi ni kimbaumbau, lakini hapa ni chuma cha reli. Umesikia? Nitakufiriga, unijui vizuri wewe nitakavyokufiringa eh? Gari ya kaka yako funguo, nenda kafate kule sebleni, unakuja kuniuliza gari gari ulinikabidhi wewe. Mwangalie ngedere mmoja wewe. Sikiliza nikwambie, we bikizee eh, uliokosa mahali pa kwenda ukaja kujistiri hapa. Unanisikia vizuri we? Unanisikia vizuri? Weka sikio lako vizuri. Mimi sio saizi yako, mimi sio Imelda, mimi ni shangazi yake Imelda. Upo hapo? Upo nyonyo? Upo dada eh? Nitakuchakaza, nitakuchakaza. Uswahilini sisi hatunaga kazi mbovu, utajua hujui. Nitakuletea na watu wengine hapa, tuje tujae huku, yani upike asubuhi mpaka jioni, tuone sasa utakavyokufa na roho yako mbaya hiyo. Wewe umekataa kuishi kwa amani, tutakufunza namna kuishi kwa amani. Uswahilini ni kwetu na vituko ni vyetu. Sasa utajua hujui. Unanikata kibao, unanikata kibao wewe kama nani? Mimi ni mwanao, unanikata kibao wewe? Wewe utajua hujui. Umepandisha mashetani yangu na nitakuonyesha mashetani ya kwetu ni mashetani ya aina gani. Umesikia? Umesikia binti? Ngoja nikwambie, nitakunyoosha, nitakunyoosha. Subiri mpaka jioni. Ukitoboa hapa wiki hii, ukitoboa hapa, nakwambia utajua hujui. Fanya utakalo, mie kwani najali? Fanya utakalo, na kama ni kwa waganga, wacha nikwambie, mi mwenyewe ndo naelekea kwa waganga, tena mganga mkuu. Umesikia wewe? Naelekea kwa mganga mkuu. We nenda, mi niende, alafu tuone dawa za nani zitakuwa kali, ndo utajua hujui. Nishakwambia uswahilini nyumbani kwangu, na mi mwenyewe Mswahili, tena Mswahili kweli kweli. Ngoja tunaona sasa kama mi nitamaliza hapa wiki ama wewe ndo utamaliza hapa wiki.